Yes, bado mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia zikutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia mwanadada Mange Kimambi bana, baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu tokea akaunti yake Instagram bana yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 bana kupoteza na wao Instagram chini kutokana na kile ambacho kimeripotiwa kwa mitandao ya kijamii kwamba mashabiki bana pamoja na wadau mbalimbali wamekuwa wakiripoti akaunti za mwanadada Mange Kimambi katika swala zima la masuala ya uchochezi, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizungumzia vibaya sana viongozi mbalimbali wa serikali. Kwa hiyo walitengeneza mazingira ya kuripoti akaunti yake ya Instagram bana mpaka ikafungiwa bana. Sasa mwanadada Mange Kimambi alikuwa kimya muda mrefu sana. Sasa siku ya jana bana ameibua mapya kwa mitandao ya kijamii na ameibua gumzo ambalo kiukweli mpaka hivi sasa watu wamekuwa hawaelewi nini ambacho kinaendelea baada ya mwanadada Mange Kimambi bana kuzungumza kauli ambayo kiukweli imekuwa kama vile tishio hivi, lakini pia imekuwa kama onyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana ni miongoni mwa wadada ambao wamejawa na laana, kwa maana kwamba alishawahi kuzaa na babake mzazi. Lakini ukiachana na kauli kama hiyo, baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wamekuwa wakimrushia maneno mwanadada Mange Kimambi bana juu ya ambayo amekuwa akiyafanya na kusema kwamba wanamtaka Mange Kimambi afukuzwe Marekani bana arudi Tanzania, ambako kufikia hatua baadhi ya wadau mbalimbali waliandamana na mabango mbalimbali kwenye mitaa mbalimbali huko Dar es Salaam kutengeneza mazingira ya kutaka uongozi ambao unasimamia masuala ya uraia ambapo kutoka Marekani pamoja na Tanzania, masuala ya ubalozi hayo. Sasa walitaka ubalozi wa Marekani na Tanzania utengeneze mazingira ya kuongea na Marekani wamrudishe mwanadada Mange Kimambi ambaye ni raia wa Tanzania. Lengo la nia aje kujibu mashtaka yake ambayo amekuwa akiyafanya kila siku mtandao jamii, kuwazungumzia vibaya baadhi ya viongozi mbalimbali wa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kuwazungumzia vibaya baadhi ya wasanii mbalimbali, kwa sababu haya yote bana yamesababishwa na yeye mwenye Mange Kimambi alizungumza kipindi fulani hivi kumzungumzia rais wa nchi yetu ya Tanzania, kumzungumzia vibaya. Lakini ukiachana hilo, tuliona yeye mwenye Mange Kimambi alitengeneza mazingira ya kuvujisha connection za baadhi ya wasanii ikiwemo ndugu yetu Aslay Isihaka, ikiwemo mpiga picha wa zamani Bwana Mkubwa Diamond Platnumz, Bwana Mkubwa Lukamba na mambo mengi sana ambayo alikuwa akiyafanya mwanadada Mange Kimambi, hakufikia hatua kusema kwamba huyu mdada bwana amekuwa akitengeneza mazingira ya kuwadhalilisha sana baadhi ya wasanii wetu hapa Tanzania, lakini pia ametengeneza mazingira ya kuwadhalilisha baadhi ya viongozi wetu wa nchi, kwa sababu amekuwa akiwazungumzia vibaya sana kwa mitandao ya kijamii bila kuogopa lolote bwana, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba hawa ni viongozi ambao wanatufanya sisi taifa letu liwe bora. Na hata yeye mwenyewe wakati yuko Tanzania, kile ambacho kilimfanya aondoke Tanzania kwenda huko Marekani ilikuwa ni viongozi wa hapa hapa Tanzania, kwa maana kwamba walimtengenezea passport ili aweze yeye kuondoka Tanzania kwenda huko Marekani kwa ajili ya kwenda kufanya hizo shughuli zake ambazo anazifanya hivi sasa kwa kuwachafua wale wote ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kumfanya yeye kule. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli ilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana katika jamii baada ya haya ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Mange Kimambi bwana, dada wa taifa all the way from Marekani. Sasa siku ya leo bana kumeibuka mapya baada ya mwanadada huyu huyu Mange Kimambi bana kuzua gumzo katika jamii, kutoa tahadhari na onyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandamana kumtaka yeye arudi Tanzania na kusema kwamba yeye bana ni ngumu kurudi Tanzania hata iweje, hakuna uongozi wowote kutoka Marekani utamfanya arudi Tanzania kwa sababu anafahamu wale wote ambao wamekuwa wakimtaka arudi Tanzania lengo la nia waje kumpoteza bana. Ni kitu ambacho kigumu sana kwa maana kwamba Marekani hawataweza kukubaliana na wale ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira kumtaka yeye arudi Tanzania kwa sababu hawaoni sababu yeye kurudi Tanzania kutokana na sera za Marekani zinaruhusu yale ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Mange Kimambi, na ndio maana alikimbilia huko. Kwa hiyo hata haya mambo yake ya udaku ambayo anayafanya kupitia Mange Kimambi hapo, kwa upande wa Marekani bwana wao hawana shida, na ndio maana hawaoni sababu yoyote ambayo inamfanya mwanadada Mange Kimambi afukuzwe kutoka Marekani kurudi Tanzania bwana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza yeye mwenyewe mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter, zamani tulikuwa tunaita hivyo, lakini hivi sasa unaitwa X. Alizungumza hivyo kuwatahadharisha wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kutaka yeye arudi Tanzania na kusema kwamba yeye bana ni ngumu kurudi Tanzania na hakuna uongozi wowote wa Marekani ambao utakaomfanya yeye Mange Kimambi kurudi Tanzania, na ataendelea kupost hizo taarifa zake ambazo amekuwa akizipost kila siku kwa mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kauli kama hiyo, kuambia wale wote ambao wamekuwa wakimtaka yeye arudi Tanzania na kusema kwamba ni ngumu yeye kurudi Tanzania kwa sababu anafahamu ya kwamba hawa wadau wamekuwa wakimtaka arudi Tanzania ili waje kumpoteza. Ni kitu ambacho Kwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi bana kuzungumza kauli kama hiyo. Lakini baadhi ya mashabiki bana pamoja na wadau mbalimbali bado wanaendelea kutengeneza mazingira ya kumtaka mwanadada Mange Kimambi asimamishe hizi ambazo amekuwa akizifanya kwa mitandao ya kijamii. Lakini kama hataendelea kusimamisha hivyo vitu ambavyo amekuwa akizifanya, lazima la masuala ya upotoshaji bado ataendelea kuripoti akaunti zake ikiwemo hiyo hiyo akaunti yake ya Mange Kimambi hapo ambayo amekuwa akiitumia katika zima la kusambaza taarifa ili aweze kujipatia kipato, na kusema kwamba watairipoti nao pia itafungiwa, kwa sababu haya ambayo amekuwa akiyafanya sio mambo mazuri kiukweli, kwa sababu amekuwa akifanya mambo ambayo kama vile ameleta masuala ya uchochezi, lakini pia masuala ya udhalilishaji, licha kuwa yeye ni miongoni mwa watu kutoka Tanzania. Kwa nini asiwapende ndugu zake kutoka Tanzania? Kwa sababu yeye pia ni raia kutoka Tanzania. Kama anataka kuzungumza mambo ya udaku, kwa nini asiwazungumzie watu wengine wa mataifa tofauti tofauti? Kwa nini aizungumzie Tanzania? Kwa nini awe kila siku anazungumza Tanzania? Kwa sababu ya vipato ambavyo amekuwa akipata kupitia hawa Tanzania. Ni kitu ambacho kiukweli watu wengi wamekuwa kama vile wakipiga vita kwa mwanadada Mange Kimambi kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya sio mambo mazuri, kwa sababu licha kuwa amepotelewa kwa akaunti yake Instagram, lakini bado amekuwa akizungumza kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi app ambao bado hivi sasa watu wanauwinda sana zoezi zima la kupoteza mpaka kutengeneza mazingira ya watu kuwataka wasifuatilie hiyo akaunti ya mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu imekuwa inatengeneza mazingira ya uongo ya upotoshaji. Ni jambo ambalo sio la kweli. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi anastahili kuyaacha haya ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu yamekuwa akichafua baadhi ya wasanii mbalimbali, lakini pia yamekuwa akichafua baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali bwana. Kitu ambacho kinatakiwa kipigwe sana vita kwa mwanadada Mange Kimambi, na hawa ambao pia wanamsupport Mange Kimambi inabidi waache kumsupport, kwa sababu amekuwa akitengeneza mazingira ambayo sio mazuri, zoezi zima la kuleta masuala ya upotoshaji na udanganyifu wa vitu ambavyo sio vya kweli kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana. Hata kama amekuwa akijipatia kipato, basi sio katika zima la kudhalilisha baadhi ya watu, kwa sababu watu wamejawa na heshima, lakini pia watu wamejawa na umaarufu, kwa maana kwamba watu wamekuwa wakiwatazama wale watu ambao amekuwa akiwazungumzia vibaya. Kwa hiyo inakuwa kama vile sio jambo zuri hivi kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitandao ya kijamii bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hiyo kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Unaungana na kauli yake ambayo amezungumza kusema kwamba hataweza kurudi Tanzania, au naamini kwamba kuna siku mwanadada Mange Kimambi atamshinda, atarudi Tanzania na ataweza kujibu mashtaka yake yote ambayo amekuwa akitengeneza mazingira ya kuyazungumza vibaya kwa mitandao ya kijamii. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Mange Kimambi atastop kufanya haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa mitandao ya kijamii katika zima la kudhalilisha viongozi mbalimbali, lakini pia kudhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa Tanzania. Drop ya comment hapo chini, vivyo drop ya comment hapo chini juu ya mwanadada Mange Kimambi. Tutakutana na video. I hope umeenjoy. Tufikia fahamu kwamba mwisho update bwana ndio mwanzo wa video kali kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kuwasiliana nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kubaki nasi for more update.